Kwema?
Kwema kwema.
Umeenjoy burudani?
Nimeenjoy ila nimeumia.
Umeumia. Haukutegemea hiki ambacho leo umekikuta Chamazi.
Tegemea na Azam amethibitisha kwamba uwezo wake kwa Simba na Yanga haupo.
Mwanaume sio kutafuta kwa jezi 10,000.
Ajipange kwa timu nyingine Azam, ila kwa Simba na Yanga inaonyesha hawezi kabisa.
Kwani uliamini kwamba angeweza kuifanya kazi ambayo kama mwana Simba unaitamani kwenye mchezo wa leo?
Mimi wakati nakuja nilitarajia atafanya alichokifanya mechi ya kwanza ile ya goli 1-0, nilitamani hivyo, na ndio maana nimelazimu kuja kulipia tiketi ya kiwango changu cha VIPB ili nimshuhudie Azam akiwa anamalizia kwa leo, kwa raundi ya kwanza alivyomfanyia, lakini kumbe leo haikuwa hivyo. Lakini hata kama anashinda Yanga, ameshinda kweli goli za halali, kashinda goli za halali, ila mimi namsubiria.
Kabisa.
Mimi namsubiria.
Wewe.
Namsubiria. Akishinda bado mechi ya kwangu ipo. Point 3 zipo kwangu.
Mwandishi.
Kuna namna unaamini Azam amekuangusha leo?
Azam amejiangusha mwenyewe. Azam amejiangusha mwenyewe kwa sababu anaposhinda yeye anapata nafasi nyingine iliyompeleka nje.
Na sio ametuangusha. Sisi tulikuwa tunategemea mechi hii.
Ila kwa sababu wote wawili, aliyeshinda goli mbili na aliyeshindwa moja, wote wale wale wakienda nje wanaishia makundi, hawajui.
Kabisa kabisa.
Tafsiri ni kwamba bingwa wa Tanzania ni mmoja tu ambaye ni Ubaya Ubwela, Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Simba Sports Club.
Lakini pengine wao wanaamini ushindi wa leo unawasafishia njia kuelekea ubingwa.
Hii
Ubingwa bado.
mechi imechangia fanyaje?
We mmegoma nyie.
Kwani mechi ya ngapi? Bado mechi zipo.
Bado mechi zao.
Bado. Kwa sababu kiwango cha Azam kwa leo kilikuwa chini.
Kabisa.
Na ilitakiwa Yanga kama ana uwezo mkubwa amfunge goli 5.
Yanga alikuwa anashinda hata 5.
5 kabisa.
Mechi ilikuwa nyepesi.
5. Ila kwa kiwango cha Azam kwa leo goli 2. Goli 2. Mpira ulionekana pale kwa Azam namba 7, 8, 9, 10 mpaka 11.
Goli mbili chache.
Hapo mpira. Hata huku namba 2, 3, 4 hapo kupo mpira.
Hata defense ya Azam.
Hapo kupo mpira.
Yaani umesikia?
Kwa hiyo ilitakiwa Yanga leo ashinde goli 5.
Kwa game hii ya leo angecheza sita, maana alikuwa anashinda 5.
Haijakuwa hivyo.
Ingekuwa hivyo, lakini kwa kiwango alichonacho hapa alichoshinda goli 2.
Angeshinda 5. Kabisa.
Kweli ndio maana uwanja anauogopa.
Game ya leo hii.
Unaona uwanja huu anauogopa. Unaona? Kwa hiyo Azam amejiangusha mwenyewe.
Tano zinakusubiri wewe.
Yanga wanasubiriwa na lazima watacheza.
Tunasubiri Yanga japo hawataki, wanacheza.
Kwa sababu gani? Point 3 ni muhimu.
Tumewatunzia nyinyi.
Point 3 ni muhimu.
Umesikia? Safari hii wasipocheza sisi tunapewa pointi 3.
Point hizi 3 za Simba na Yanga, nani azichukua awe bingwa? Ndio hiyo hiyo tu.
Lazima tupewe, tunapewa.
Anayechukua point 3 ndio bingwa.
Bana, mimi nikushukuru na wenyewe ndio hawa hapa.
Wanangu wamejaa wao yale.
Bana, aliyokuwa wanacheza ni Azam dhidi ya Yanga, lakini mashabiki wa Simba nao baada ya jana kufuzu nusu finali nao walikuwa sehemu ya hii burudani. Tuko poa mzee?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu Yesu. Mungu anasaidia, tumekuja kuangalia angalia vipaji hapa ili kwa sababu unajua tuna mpango wa kusajili, dirisha kubwa linakuja. Kwa hiyo tumekuja kuangalia angalia vipaji hapa. Kuna baadhi ya wachezaji tumewaona, unajua Simba ni the big team kwa sasa hivi. Namba 4 kwa ubora barani Afrika, huwezi kumlinganisha na timu yoyote kati ya hizi ambazo zimecheza hapa Tanzania. Yes.
Okay.
Na wenyewe wana vingi vya kujifunza Simba. Kwa hiyo sisi kama wakubwa wa nchi tumekuja kuangalia angalia vipaji, tumeona tunaweza tukachukua huku kwenye kijani, tunaweza tukampata mmoja anaweza akakaa benchi, mwingine ambaye ana uwezo wa kuingia moja kwa moja ambaye ndo kiungo playmaker wa Tanzania ambaye anaaminiwa. Na kocha wetu Fadlu jana amezungumza yes.
Pengine ni kama kwao matumaini ya ubingwa yanazidi kuwa makubwa kwa sababu mechi dhidi ya Tabora, mechi dhidi ya Azam ndio ambazo zilikuwa zinakadiliwa kuwa ni mechi ngumu zaidi, pengine zingewatikisa kwenye ubingwa. Leo wanashinda dhidi ya Azam. Kwenu mupo kwenye hali gani kama wana Simba?
Tulikuwa tuitegemea Azam kutusawazishia makosa ambayo sisi tumeshindwa kuyafanya msimu huu raundi ya kwanza. Sisi tunaamini kwamba kama wakikubali tu kuileta timu basi Simba anaenda kukwea pale juu kakangu bila shaka yoyote. Kwa sababu sasa hivi unazungumza kwamba Simba amepitwa pointi 1 na michezo miwili.
Akicheza viporo vya.
Akicheza mio viporo viwili maana yake tumepitwa pointi 1. Hiyo pointi 1 yani kosa tu akubali tu kucheza na ni mawili. Akubali kucheza au aache tufute matokeo ya mechi ya kwanza. Yani ni mawili tu kwa sababu hakuna msimu ambao timu inacheza mchezo mmoja. Msimu timu zinacheza mechi mbili. Kwa hiyo kama akikubali kuleta timu tunachukua pointi 3 basi tunakwea pale juu. Lakini akikataa basi tunafuta matokeo ya msimu ya raundi ya kwanza. Hiyo haina shida kabisa.
Kwa hiyo matumaini pekee ambayo wana Simba mko nayo kuelekea ubingwa wa ligi kuu ni mechi ya dabi ichezwe.
Hiyo ndio mechi. Yani mimi simtegemei Kagera, simtegemei sui Mashujaa aje anisawazishie makosa. Mimi nazungumza tena kwamba kama wakikubali kuleta timu Tukacheza dabi, maana yake sisi tuna uwezo wa kuchukua pointi 3 ambazo tushaandaa. Yaani kwa kocha huyu wa Yanga akimfunga Fadlu itakuwa ni matusi makubwa sana kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu kamwacha vitu vingi sana. Huyu kocha ana vingi vya kujifunza kwa Fadlu. Yaani mimi naamini, na hiyo iko wazi, haina haja ya kubishana. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Yaani kocha wa ligi kuu yoyote, na nitashangaa sana huyu kocha asipokuwa kocha bora wa msimu, kwa sababu Fadlu anatakiwa apongezwe kwa hali kaikuta timu iko chini sana, timu ni ya kuokota okota wachezaji, lakini kwa experience ya ule kocha, uzoefu wake ambako katoka kucheza kwenye kusimamia timu za Afrika Kaskazini, unaona sasa hivi Simba inacheza mpira ya Kiafrika Afrika, yani unaona kama Al Ahly fulani inavyocheza, yani ule utamaduni wa soka la kaskazini, yani kama umekuja Simba. Sisi hatuhitaji kuonyesha sana udambwe udambwe, lakini msimu ambao yeye kautengeneza, anatengeneza timu, na ndo msimu huu ambao anatupa mafanikio. Wamepita makocha wengi ambao walikuwa ni bora, wamekutana na vikosi vingi ambavyo vilikuwa ni vizuri, lakini wameshindwa kutupeleka semi final. Kwa nini usimpongeze Fadlu kwa kazi kubwa aloifanya? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba makocha wengi wa NBC Premier League wana vingi vya kujifunza kwa Fadlu. Hiyo yani haihitaji yani labda mshikane pingu, mtiane pingu, mpelekane mahakamani. Iko wazi. Sisi tumekuja kuangalia vipaji, tutachukua playmaker ile na haina mjadala. Ile ni ya kwetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana na muendelee kusherehekea nusu fainali.
Bwana, tunashukuru kaka.
Poa poa.